Heyo mambo vipi? Fanya tu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri, muda mujarabu tunakutana tena hapa Fety Media. Nisingependa kusonga mbele kabla tujakumbushana kile kitu muhimu. As always we have to do that. Umeona kwa haya maisha tuliokuwa nayo, kwa hii afya njema tulioamka nayo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani. Una rafiki yako pengine au una mtu unayemjua, I wish kuona siku hii ya leo lakini hakubahatika, aidha yuko hospitali ICU au wherever, au mwingine ndo asha pass away. So ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii afya. Lazima mara unapitia hali ngumu gani ya maisha, usisite kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mweza na mkuu wa yote hapa ulimwenguni. Lakini vile vile nikumbushe ndugu yangu wewe ambaye umekuwa na sisi siku zote toka Fety Media inaanza mpaka hapa tulipofikia, lakini hukuwahi kusubscribe pengine kwa sababu zako mwenyewe binafsi au pengine ndo masuala ya kujisahau, nikusisitize na nikuombe uendelee kusubscribe kama bado hujasubscribe na kutana on notification. Baada ya hapo unakuwa una stay, wanakuambia unakaa attention kwa kupata vile vitu moto moto kutoka huku kwetu Fety Media. Link up your friends wapate kujua Fety Media, wapate kile kitu ambacho wanakipata, ili mradi yote tupate kuhabarika same time same place. Umeona eh? Lakini nisikuchoshe sana, wacha nikupeleke katika ile habari ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo, lakini pia nikukumbushe kwa muda wa michezo, burudani, mikasa, mambo fulani fulani ya kisiasa, nikwambie hapa ndo mara pake. Usisite, usicheze mbali, usingatuke, usibanduke, kaa karibu na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata habari moto moto kutoka huku kwetu. Nikwambie tu tuzo za Trace Awards zimebeba vitu vingi sana sana sana, zimeenda kuibua vitu vingi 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 mno. Siku ya jana katika wasanii baadhi ambao walikuwa wameanza safari yao kuelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya special day, kwa ajili ya tuzo hizo za Trace Award, miongoni mwa wasanii hao huwezi ukaacha kumzungumzia Bibi Nandy pamoja na mume wake, na mzungumzia Billnass, huwezi kumzungumzia Billnass peke yake bila kumzungumzia Alikiba, huwezi kumzungumzia Alikiba bila kumzungumzia Harmonize, huwezi ukamzungumzia Harmonize bila kumzungumzia Zuchu, huwezi kumzungumzia Zuchu bila kuzungumzia Abigail Chams, huwezi kumzungumzia Abigail Chams bila kuzungumzia mtu mzima Marioo, huwezi kumzungumzia Marioo bila kumzungumzia Diamond Platnumz. Umeona, tuliona wengi safari zao kutoka TZ mpaka airport pale kama Bibi Nandy. Msafara ulikuwa mkubwa sana, msafara ulikuwa mzuri wa kustaajabisha watu, lakini vile vile ndugu yetu Diamond Platnumz akaja kuua kabisa na msafara wake mpaka airport. Umeona eh? Lakini haikuishia hapo tu. Kwamba tunaona msafara wa Bibi Faustin Finanga almaarufu Nandy ulishia pale airport ya Tanzania na magari kurudi, lakini msafara wa Diamond Platnumz ulishangaza wengi baada ya kuonekana akiwa ametua Zanzibar na magari yake yote na msafara wake huo wote, which is hakuna msanii yeyote kutoka Tanzania amefanya hiko kitu. Sijui ni nini, pengine hawakujua which way tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kuondoka na magari yetu au kuyasafirisha, then tukaenda kubeng nayo huko, watu wakapata ile attention kwamba okay, kumbe kuna msanii fulani bwana amekuja na ndinga zake zote hizo. Lakini kitu ambacho nimekuletea ni kuhusiana na ndugu yetu Harmonize kuonekana like ana kejeli baada ya kufika hotelini na kukuta ndinga za mzee wake Diamond Platnumz zimepaki pale na kuanza kutoa like ah shit, oh Diamond Platnumz naye yuko na hajaja peke yake tu, amekuja na magari yake na vitu vingine vingi kama vizungumza, lakini mwisho wa siku kicheko chake ndio kilikuwa kimeibua au kimeinua maswali mengi wai acheke. Umeona eh? Na si yeye tu, miongoni mwa watu wengi pia wamekuwa surprised kuona kwamba gari kutoka Tanzania bara kuvuka kwenda Zanzibar kumbe inawezekana. Watu pengine kulikuwa na ugumu, au pia Harmonize kusita akazungumza kwamba anataka kwamba watu waogope kwamba oh, amekuja kututisha bwana Diamond Platnumz na msafara wake na vitu vingine vingi vingi alikuwa amevizungumza pale, lakini I'm sure all of that was a jokes. Maana kama unajua bwana mtu mzima Harmonize na Diamond Platnumz wakifanya chochote cha kumdescribe au yani kitu chochote kile cha kumnani mtu, kama let's say Harmonize akimzungumzia vibaya au akiwa amepublish kitu ambacho kinamlenga Diamond Platnumz kwa ubaya au Diamond Platnumz kikimlenga Harmonize kwa ubaya, huwa inakuwa jambo kubwa sana. Pengine pia ndugu yetu alikuwa amefanya hilo kwa ajili ya kuendelea kuweka ile amsha amsha hata huko alipo, mambo zidi kuwa moto zaidi. As you know, all of them wameita kwa ajili ya kwenda kuperform, lakini cha kuperform kuna wale artists ambao wamebahatika kuingia katika nominee. So yote yote bwana, katika kuleta ile hamsha amsha, mtu mzima Harmonize ametua, lakini kwa design kama amekoshwa na ujio wa Diamond Platnumz kwa upande fulani, lakini vile vile kwa upande fulani kama anasema oh, ningejua hiyo njia bwana, mimi tungekuja kukomeshana huku huku. So ni masuala fulani Ya game ya music Tanzania inazidi kuwa na big competition, especially watu hao. Ukiweza kuzungumzia watu ambao katika competition ile kubwa kubwa sana, basi ni mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake mwenyewe Harmonize. As you know, Harmonize alikuwa ndo first born on katika ile lebo ya WCB pale, lakini vile vile alikuwa ni mtu wa kwanza kung'oka WCB. Sababu zipi zilimpelekea alishazungumzaga huko nyuma, lakini ilikuwa imejenga uhasama fulani kati ya kwake yeye na Diamond Platnumz toka alipoamua kusign out pale, na alisign out sio kama wengine walivyokuwa wametoka kama kina ndugu yetu Mbosso au kama kina Rayvanny, basi yeye utokaji wake ulikuwa tofauti kabisa. Na alivyoondoka pale, basi alikuwa kama amechukiwa na ile timu nzima ya WCB, na mpaka leo hii wanazungumza wana hivyo, lakini sio kama mwanzo au sio kama unavyomuona Rayvanny na Diamond wakicooperate katika issue zao tofauti tofauti au ngoma zao. Imekuwa ni ngumu sana kumwona mtu mzima Harmonize wakifanya collab na Diamond Platnumz. Vivyo vimekuwa ugumu pia Harmonize wakifanya ngoma na Alikiba. Licha kama tunaona wakutana katika sehemu mbalimbali, especially Harmonize na Alikiba wanakuwa wanasalimiana, wana make some story na vitu vingine, vicheko vya hapa na pale. I don't know wanacheka Kichina au wananafikiana, lakini yote ya yote bwana, wanajua wao, sisi tunachokiona ndio tunachokuwa tunakijaji, umeona? So ni vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa nimekusogezea time hii hapa, wewe mdau wa Fety Media, tuwe pamoja, tusichokane. Kama kuna lolote ile ambayo tunakwenda long, basi wewe ni mtu wa kwanza kabisa kutushauri bana, Fety Media naona mnavuka sana, au Fety Media mko very low, why you just look like that, just be hivi na hivi na hivi na hivi kwenye session hiyo ya comment, and don't blame us kwa kutupia maneno fulani ambayo sio mazuri. Blame, lakini uwe na vile vitu ambavyo vinalenga. Mimi nawalaumu kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, so mkifanya hiki basi mtakuwa better than, umeona eh? Nikumbushe tu kusubscribe kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe. Nikumbushe kukushukuru wewe mdau ambaye hukuamua kuenjoy peke yako na Fety Media ukasema kwamba hapana, ngoja ni share links kwa marafiki zangu na yeyote ambaye ana deserve kupata habari moto moto kutoka Fety Media. Tunakupenda sana na endelee kufanya hivyo hivyo. Fety Media iko na wewe sambamba kabisa, umeona. Lakini nikwambie wewe mdau wa masuala ya siasa, jamani jamani jamani, tuko katika ule msimu wenyewe, kwa hiyo usikae usibanduke, kuna jambo kubwa zito ambalo tutakusogezea kipindi hiki hapa, basi nawe upate kuenjoy. Wewe mdau wa masuala ya michezo, as you know, tunaelekea ile watani dabi, umeona ile Yanga na Simba na vitu vingine kama hivyo vyote, mdau wa michezo, basi hapa ndo mara pake. Kwa hiyo mdau wangu ambao umekuwa always you just give for society, umekuwa ukijitolea kwa ajili ya society, basi nikwambie pia swala zima la mikasa pia tutakuwa nayo hapa. Most of them pia tusha post huko, so kama ulikuwa hujabahatika kuona basi nenda katizame kile kitu ambacho tumekuwekea katika upande mzima wa mikasa. Entertainment news, as you see now, tunakuentertain na habari za burudani kama hivi. Kwa hiyo nikwambie nothing unakuwa unakikosa hapa Fety Media. Chao mpaka wakati mwingine, we love you so much.